Michuano ya Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza imezinduliwa leo. Mgeni rasmi alikuwa ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, lakini pia mwenyeji wake alikuwa ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam Bi Khadija Ali. Lakini licha ya hivyo, mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye kamati ya maandalizi ni makamu wa rais wa zamani wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Michael Richard Wambura, ambaye amezungumza kuhusiana na michuano hiyo. Lakini kubwa amezungumza kwamba sasa hivi Tanzania imekuwa ikileta sana wachezaji wa kigeni, kitu ambacho ni hatari kwa miaka ijayo kwa taifa.
Cha kwanza ni kuimarisha chama kwa maana ya kuongeza watu wengi wanaoshiriki katika mambo ya chama. Lakini la pili pia kuwasaidia jamii kuona kama kuna vipaji vinaweza vikaibuka kutokana na mashindano ili waweze kwenda mbele zaidi. Kwa sababu tatizo kubwa tunalo Tanzania kwa sasa ni kwamba vijana wanaocheza mpira wako wengi lakini hawaonekani. Sasa tunadhani baada ya michezo hii tutajaribu kufanya tathmini kuona ni wachezaji wangapi ambao wameshindana mashindano haya na wameweza kuonekana kwenda kwenye hatua nyingine ya zaidi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa mpaka sasa malengo yetu tunaona yanaenda vizuri, kwa maana ya kwamba ushiriki ni mzuri wa wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, na of course maandalizi yenyewe, pamoja na kwamba maandalizi yalikuwa ni magumu kwa sababu hii ndio mara ya kwanza inafanyika kwa muda mrefu, lakini tunaamini kwamba miaka ijayo tutafanya vizuri zaidi kwa sababu haya mashindano ni endelevu.
Mvuto wa mashindano haya unaonyesha ukubwa wa chama kwa namna ambavyo mikakati yake ilivyo na kutekeleza ilani, kwa maana pia kumuunga mkono mama katika jitihada zake zile za kukuza michezo. Lakini ukubwa wa mashindano haya unaonyesha uwepo wa vipaji vingi Tanzania.
Ya vipaji vipo kwa sababu tumejaribu kutembea, kwa sababu kumbuka mashindano yamechezwa mkoa wa Dar es Salaam mzima na tumecheza katika ngazi kwanza kabisa matawi, kila tawi lilikuwa na timu kutoka jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo matawi yote ya mkoa wa Dar es Salaam yameshiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo unaweza kuimagine ukubwa wa kiasi gani watu walikuwa involved kwenye kucheza. Na tuliunda timu kwa ajili ya kujaribu kuangalia vipaji hapa na pale. Na imani kwamba ile kamati itakayokaa kuangalia vipaji mwisho wa siku itatupa mtazamo mzuri. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais anasaidia sana michezo. Kwa hiyo na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi michezo ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni utekelezaji pia wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo nina imani kwamba hata mama huko aliko akiangalia mashindano atakuwa amefurahia sana.
Kwa viwango vinavyoonekana, unaona wachezaji ambao wanaweza kutumikia timu kubwa za Tanzania.
Wachezaji wengi ni kwamba wanatoka katika ngazi ya chini kabisa. Hatuna wachezaji ambao wanacheza daraja la kwanza au wanacheza Premier League au wanacheza daraja la pili, hapana. Wanatoka chini kabisa. Na kwa kuwa wanatoka chini kabisa, ni imani yangu kwamba hii itakuwa nafasi kubwa ambayo itaweza kuwasaidia. Na ningependa sana walimu wa mpira wa miguu ambao au watu wenye timu za mpira wa miguu, ni vizuri wakipita pita kuja kuangalia, unaweza wakapata wachezaji wazuri zaidi kuweka katika academy zao. Kuna wengine hawajawahi kucheza kwenye academy yote, hawajawahi kukaa kwenye academy. Kwa hiyo nadhani kwa wale ambao wana vituo vya kuendeleza vijana wanaweza kuja kupata wachezaji wazuri sana kuendeleza hapo.
Kwa kumalizia malizia, mpira wa Tanzania namna unavyokwenda hivi sasa unaonaje?
Ya mpira unakwenda kwa sababu kama unavyoona timu zinafanya usajili, wanajitahidi kuinvest. Kwa kweli timu zenyewe zinafanya kazi kubwa zaidi, kwa sababu hata mafanikio yetu makubwa yanatokana na zile timu zenyewe jinsi ambavyo zinaingia gharama. Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ghali sana, unatumia fedha nyingi. Kwa hiyo utaona vilabu vyetu vikubwa vitatu, Simba, Yanga na Azam, zinatumia pesa. Na sasa hivi kuna hii timu nyingine ya Fountain Gate na yenyewe zinatumia pesa nyingi kwa ajili ya kusajili wachezaji. Kwa hiyo jitihada zao wanazozifanya zinasaidia katika ngazi ya clubs. Tatizo tunalolipata sasa ni moja tu. Tuna wachezaji wengi ambao hawana uzuri kwenye timu yetu ya taifa. Vilabu vina Premier League ni commercial football, ni mpira wa biashara. Na swala la kulea vipaji linataka kulea kutokea huko chini. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta tunakuwa na timu ya taifa iliyo dhaifu, kwa sababu ukiangalia ligi mwaka jana katika wachezaji 10 wafungaji bora, nadhani karibu wa kwanza mpaka wa saba hapo katikati wote walikuwa wageni. Kwa hiyo unaona kwamba tuna tatizo. Na ukiangalia kwa sasa hivi hali inavyoendelea, kwamba timu zetu hizi mwisho wa siku watakuja kucheza wachezaji 11 wa kigeni katika uwanja tunakoelekea huko. Kwa hiyo itakuja kuathiri pia national team. Cha muhimu, kwa sababu timu ziko nyingi, zile timu nyingine ambazo hazina wachezaji wa kigeni vizuri zikatafuta wachezaji wazuri ili nao waweze kuonekana kuja kucheza timu ya taifa. Lakini kwa hali tunayokwenda nayo, vilabu vinajizatiti zaidi katika ngazi ya clubs na wachezaji kwenye ngazi ya clubs, na hamu ya kucheza timu ya taifa kwa wachezaji itapotea kutokana na kwamba kwenye clubs kule wanapata mapato makubwa, wanalipwa vizuri sana. Kwa hiyo wachezaji wote wanakuwa wanafikiria zaidi mashindano ya ligi. Kwa hiyo lakini mpaka sasa nadhani wanakwenda vizuri.
Kelele ambazo zipo kwenye pande za usajili, wakishabikiwa zaidi wachezaji kutoka nje, lina afya hili kwa wachezaji wazawa?
Ya kama nilivyosema, unajua mpira wa miguu kwenye ligi ya daraja Premier League ni commercial football, ni mpira wa biashara. Na unaposema mpira wa biashara lazima mtu aingize pesa na return irudi. Kwa hiyo kama wachezaji wa kizawa watashindwa kujitambua na kujielewa na kuongeza jitihada ili nao wafikie level ya wachezaji wa kigeni, kwa kweli mpira kwa Watanzania utakuwa hauna afya.
Wewe umeuanzisha kwa hapa Dar es Salaam, pengine kama hili kwako unalichukua kama ni challenge kiasi gani kuhakikisha kwamba kwa next season baada ya hii inakuwa ni zaidi ya hiki ambacho mmekifanya hivi sasa?
Kwanza tunafarijika sana ukiona kama mnafanya jambo na linapokelewa kwa chanya positive na viongozi wako wa kitaifa, ni jambo la faraja sana. Sisi Dar es Salaam, kwa niaba ya jumuiya Dar es Salaam, mimi kama mwenyekiti tumefarijika sana, na niwahakikishie tu kwamba kama lilivyoanza hatutawaangusha. Dar es Salaam ni ya viwango, tutatoa ushirikiano uliotukuka kwa mikoa mingine na taifa wanapohitaji ushirikiano wetu tutatoa kuhakikisha kwamba tunaenda kutengeneza Wazazi Super Cup ya mikoa mingine, Wazazi Super Cup ya taifa, katika kuinua vipaji ambavyo Mheshimiwa Rais ameonyesha hamasa ya hali ya juu. Na kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na wajibu wa jumuiya ya wazazi kuhakikisha tunainua michezo na tunainua vipaji, lakini pia tunaongelea malezi.
Jambo hili limeanza taratibu ama kwenye ngazi za chini kwenda juu. Kadri linavyozidi kwenda juu ndio linazidi kuwa kubwa na kuwatoa udenda mikoa mingine. Unazungumziaje hilo?
Kama nilivyosema awali, nasikia faraja sana. Wanasema mazuri huigwa, watu hawaigi mabaya, na hili zuri linaenda kuwaongeza ajira, lakini linaenda kuokoa kizazi chetu. Kama alivyosema awali, tumesimamia michezo kuhakikisha vipaji vinaibuliwa. Amesema kiongozi wangu kwamba ni aibu sana tunajivunia wachezaji kutoka nje, tunapaswa kuibua vipaji kutoka ndani, na sisi ni wajibu wetu kama Chama cha Mapinduzi na kama serikali kuhakikisha tunaibua vipaji hivyo na tunawapa fursa vijana wetu ili tujivunie nao, na hatuwezi kuwapata kama hatuwapi platform ya kuibuka, na hii ndio platform sahihi.
Mnatekeleza ilani za chama kwa vitendo.
Hakika.
Mwenyekiti, kuna wakati unavyoendelea kuboresha mashindano, kwa mfano umesikia kuhusiana na Ndondo Cup ambayo hata Mheshimiwa Rais amezungumzia hivi karibuni. Kuna wachezaji ambao tunaona wanatoka kwenye klabu za chini ama za juu wanakuja ku associate na hizi timu ambazo zinacheza kwenye michuano hii ya Ndondo kuja kuwa inspire vijana wengine. Pengine kuna namna.
Huu ni mwaka wetu wa kwanza tumeanza Wazazi Super Cup, lakini tumeianza pia kwa ukubwa. Hatukuianza kinyonge. Na ukiangalia hata Wazazi Veteran timu yetu ina wakongwe wa zamani ambao wana inspire vijana wetu, kwa sababu kila kitu nidhamu, na wao nidhamu, kama alivyosema kiongozi, wale kina Mzee Hamza Maneno wangecheza katika awamu hii wangekuwa matajiri na wangekuwa kina Mayele wa sasa. Na tunapoelekea mbele, michuano inavyoendelea, leo tumezindua, tunaenda mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 katika fainali. Tutaleta wachezaji mbalimbali kutoka katika ngazi mbalimbali kuhakikisha wanawapa inspiration watu na vijana wetu kwamba wanaweza kuwa kama wao. Ikiwezekana tutaomba wachezaji kutoka katika vilabu bingwa kuja hapa na kuwapa motisha vijana wetu ili kutekeleza na kuibua matamanio yao kwamba sasa wanaweza. Lakini niwahakikishie tu, mmoja wa watu ambao anacheza sasa hivi ni katibu wa DRFA, yuko pale katika Wazazi Veteran Team. Hawa ni watu ambao wanahusika kuibua vipaji na kupeleka vijana katika ligi mbalimbali. Na sisi tunategemea katika michuano hii vipaji vitaibuliwa na kuna vijana ambao wataenda kucheza hata katika Premier League ya Tanzania. Lakini pia as I said mwanzo, tunaweza kuibua kina Samatta wengine.
Mwenyekiti, tumeona mashindano mengi sana au
Kwa kweli, na ndio maana nimesema kwamba yatupasa kuiga, na sisi makao makuu kama mtendaji mkuu wa jumuiya tunalichukua ili kwenda kukaa kuona namna gani tunaboresha ili Dar es Salaam iwe ni kioo chetu au ndio njia yetu ya kuanza na sisi kitaifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo tutatumia uzoefu wa Dar es Salaam kuona tunafanyaje kuhakikisha mpaka 2025 angalau yanafikia katika ngazi ya kitaifa ili kuweza kuibua vipaji vingi vya vijana wetu na watoto wetu. Unajua Ni aibu leo tunaposikia mfungaji bora anatoka nje, ni aibu sana. Tunataka wafungaji bora wao wanatoka nchini kwetu, na watatokaje kama hatuwezi kuwapa fursa ya vijana kuonyesha vipaji vyao? Michezo hii au mashindano haya yametumika na yanaendelea kutumika kuwafanya vijana wenye vipaji vyao waibuke na hatimaye waonekane vizuri. Ni imani yangu huko tuendako mambo yataendelea kuwa mazuri kwa sababu ya hili limeanza. Nadhani tutaendelea kuimarisha hapo alipofikia. Ni lazima tutakaa chini kuona tunaimarishaje ili kutoa fursa zaidi kwa vijana wetu
Kwa maneno mafupi, hii ni jitihada ama ni kuunga mkono moja kwa moja Mheshimiwa Rais.
haswa. Na kama nyewe wote ambavyo mmeona Mheshimiwa Rais alivyokuwa anafuatilia kwa ukaribu michezo yetu, na katika hotuba zake nyingi alisema mpaka ile Ndondo Cup anaifuatilia. Naamini hata hii kombe letu ile la wazazi, naamini atapata fursa ya kujua kinachoendelea na hatimaye atakuja kuona hatimaye ile ndoto yake ya kupenda timu zetu au nchi yetu hatimaye ichukue vikombe vikubwa Afrika na kucheza hata kombe la Afrika na hatimaye kombe la dunia itakuja kufikiwa. Kwa kweli tunamuunga mkono rais wetu kwa vitendo, na katika hili tunamhakikishia sisi wazazi tutaendelea kuweka misingi au kuboresha ili kuhakikisha tunaweka mashindano haya katika hadhi kubwa na ya kitaifa kwa ujumla.